Mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Jamaa Sports ambacho tunakuangazia taarifa zote za michezo na burudani. Na kuangalia kwa sasa ni dirisha dogo, kuna mambo mengi sana ambayo tumekuandalia, hususani masuala ya mazima ya sajili mbalimbali zinazofanyika katika timu tofauti tofauti hapa NBC Premier League, lakini pia katika ligi tofauti hapa barani pamoja na ulimwenguni. Lakini tukiangalia kwenye dirisha dogo hili, Simba imeweza kusajili wachezaji takriban watano, na mchezaji wa mwisho kutambulisha alikuwa ni Fredy Michael Kouablan ambaye anatokea katika timu ya Green Eagles iliyopo nchini Zambia na inashiriki ligi ya Super ligi nchini Zambia. Na tukiangalia katika position anayocheza ni striker pamoja ni mshambuliaji, yani yeye ni mshambuliaji wa kati na ni striker force ambaye anashambulia kwa nguvu nyingi, lakini pia kwa akili na ni mzuri katika upachikaji wa mabao. Basi mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, endelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kusudi uweze kupata notification, na kama umesubscribe basi bonyeza alama ya kengele ili kusudi taarifa ziweze kufikia kwa wakati kabisa. Na tukaenda moja kwa moja kwa mchezaji huyu kijana mwenye umri wa miaka 26 na Julai akitegemea kuingiza miaka hiyo 26. Na tukiangalia Fredy Michael Kouablan ametokea katika timu ya Green Eagles ambayo inashiriki ligi ya Zambia Super League, na mpaka sasa yeye akiwa ni kinara wa magoli kwenye mechi 18 akiwa na magoli 14 na akifuatiwa na wachezaji kadhaa ambao wa pili ana magoli 8 ambaye anatokea katika timu ya FC Muza anaye ni Andrew Phili, lakini watatu ni Kelvin Kampamba ambaye ana goli 7 akitokea timu ya Zesco United. Na ukimwangalia Fredy ni moja kati ya mastriker ambao wanafunga kwa kila staili, anapiga lakini pia anapiga vichwa, lakini pia anapiga mashuti na anaweza kumtoka mchezaji mmoja au wachezaji zaidi, na ni mtu ambaye anasumbua sana mabeki kutokana na urefu wake na nguvu alizonazo na mwili alionao. Na ukiangalia kwa sasa sajili nyingi za Ivory Coast zimekuwa zikifanya vizuri katika ligi mbalimbali. Unamwangalia mchezaji kama Pacome ambaye yuko Yanga kwa sasa akiwa ameshafanya makubwa mpaka sasa tangia ingie katika dirisha kubwa la msimu, lakini pia unamwona amefanya makubwa katika mechi mbalimbali ameshinda. Lakini pia unaona Yanga pia wameweza kuleta mchezaji mwingine ambaye naye anatokea Ivory Coast. Kwa hiyo ni timu ambazo ni nchi ambayo inakuwa na wachezaji wazuri wengi na wengi wanakuwa soko lao wanajiuza katika soko la nje. Unaona dirisha dogo mchezaji ambaye ni striker anaweza kuingia na Jim Baleke anaweza kumwachia pale Simba. Lakini pia Kouablan ameweza kupita katika timu mbalimbali ikiwemo timu ambazo zinapatikana kama kwenye ligi ya Angola ambayo ni Clube Desportivo de Lubango ambayo iko nchini Angola kwenye mwaka 2021 na hadi mwaka 2023 alikipiga pale. Lakini pia ukiangalia pia Nakala ya Mozambiki alipiga kwenye 2019 hadi 2020. Lakini pia ukiangalia timu nyingine ni Port Louis ya Mozambiki kwenye 2017 hadi 2019 Fredy Michael Kouablan ameweza kupiga pale. Lakini pia ukiangalia kwenye klabu ambayo ametoka ilikuwa ni klabu ya Green Eagles ambayo iko katika Super League ya Zambia. Lakini pia unaangalia timu ilikuwa ni timu ya iko katika nafasi ya 4. Kwa hiyo haikuwa katika nafasi mbaya, lakini pia ukiangalia kinara mabao akitokea kwenye timu hiyo, ina maana ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri. Namuona Kennedy Musonda ametoka katika ligi hiyo, namuona amefanya vizuri na sasa mpaka Yanga anafanya vizuri. Kwa hiyo ina maana Zambia Super League ni moja kati ya ligi ambayo ina vipaji vingi na ina wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo tegemea pale Simba kuweza kufanya mabadiliko, anaweza kwenda kuingia kwenye mfumo na kuingia kwenye kosi moja kwa moja, na imekuwa ni kilio cha kocha Benchika baada ya kuhitaji wachezaji ambao wana experience na wachezaji wenye nguvu ili kusudi uweze kuongeza katika mashambulizi pale uwezo, lakini pia kuweza kufanya vizuri katika mechi za kimataifa, kwa sababu tangia ondoke Robertinho kocha kutokea Brazil ambaye alikuja akadumu pale kwa katika nusu msimu, kisha Akaweza kuondoka kutokana na makubaliano ya pande zote mbili na kuingia Benchika. Kilio chake kimekuwa kwenye wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji na nyota ambao kwa yeye hawahitaji kutokana na uwezo na performance ambao anaonyesha uwanjani, lakini pia imekuwa ni ngumu kwa sababu mabosi wamekuwa hawana pesa ya kuingiza wachezaji wengi kwa wakati mmoja. Unaangalia Simba mpaka sasa imeshafanya sajili za wachezaji watano, ikianza na Kalabaka, Chasambi, lakini pia unamwona ameingiza pa Omar Jode, na yeye pia ameingia Babakari Bakasali, lakini pia unamwona yeye anakuwa mchezaji wa tano, Michael Flade Kaublani. Kwa hiyo ni sajili ambazo zinahitaji kuongeza nguvu katika kikosi ili kikosi kiweze kusonga mbele katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika safu ya ushambuliaji ili kuendelea kupambania kukamilisha malengo ikiwemo kuchukua ligi ambayo mpaka sasa Yanga akiwa anaongoza kwa alama kadhaa ambazo zinamfanya Simba struggle kuweza kuzifikia. Angalikuwa na michezo migumu ikiwepo mchezo wa marejeano, mchezo wa marejeano wa Yanga pamoja na Simba, lakini pia ni mchezo mwingine pamoja na Azam. Kwa hiyo hapo tegemea timu kuweza kutengenezwa kwa muda mfupi kwa ingizo hili, huenda inaweza ikasaidia katika safu ya ushambuliaji na Simba kuweza kupata matokeo, na zile chance ambazo zilikuwa zinashindwa kutumika basi zikaenda kutumika kwa kiungo, kwa mshambuliaji huyu akiwa na mshambuliaji mwenzake pa Omar Jobe. Kwa hiyo inaweza katokea makubwa pale Simba na Simba ikaweza kubadilisha labda kilichopo kwa sasa, ikiwa Yanga unamuona anakuwa ni mpinzani wake mkubwa, lakini pia anakuwa amemzidi baadhi ya pointi ambazo zinamfanya Simba aweze kustruggle na kupambana kuweza kuzifikia. Basi na ukiangalia kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada bali nikusihi kuendelea kufuatilia usikilizaji mwema wa vipindi vijavyo. Jina langu ndio Michael Station aka The Audit Boy, I have Genius. Karibu tena na tuendelea kupeana taarifa nyingi, lakini pia ikiwepo kuhusiana na taarifa za ugonjwa ambao unazidi kusambaa, ugonjwa wa macho. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata zile taratibu zote zinazosemwa na wataalamu wa afya ili kusudi kuweza kuepuka maradhi hayo ambayo yanasababisha macho kuwa mekundu, lakini pia kuuma na kushindwa kutazama mwanga. Kwa hiyo kila mmoja aweze kuchukua tahadhari, ambaye mwenye ugonjwa huyu basi aweze kuwalinda wengine, na ambaye hajapata basi aweze kujikinga ili kusudi asiweze kupata maambukizi na kwenda kuendelea kusambaza na kuua kabisa ugonjwa huu zidi kupotea katika jamii.